Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza,
Tunaomba rehema mbele zako, tunaomba rehema mbele zako, tunaomba toba hata kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa Bwana. Kuna mahali Mungu mambo yametendeka kwa siri, yaliyo kinyume chako katika ardhi hii.
Tunatubu mbele zako Mungu wetu aliye hai, tunatubu mbele zako Baba, tunatubu mbele zako kwenye ardhi hii, tunaomba toba mbele zako kwenye ardhi ya mahali hapa Mungu wetu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa sasa. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Amen. Tunamtukuza Mungu ambaye kwa neema na kwa rehema zake ametusaidia tena tuweko mahali hapa siku hii ya leo ili tupate wakati wa kujifunza, lakini pia wakati wa kuomba. Nimemwomba Mungu kwamba kwa neema yake leo tumalize mapema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaelekezana tu kwa mambo kadhaa ambayo yatakuwa ni mtaji wetu kwa siku hizo ambazo ziko mbele yetu, na Mungu kwa neema yake atatuonekania katika jina la Yesu. Wale ambao wamekuwepo katika vipindi vyetu hivi, tuna somo letu la baraka, gharama za kulipa ili tuwe na matokeo. Nisaidie wale watoto wanyamaze. Gharama za kulipa ili niwe na matokeo. Na katika siku zote hizi tumekuwa na tukiangalia mambo ya kujua, mambo ya kujua kuhusu kuwa na matunda. Andiko letu la msingi ilikuwa ni ile Yohana, na ndio hiyo Yohana sura ya 15 na mstari wa 16, ambapo tunasoma lile neno la Mungu anaposema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba awapeni. Hicho ndicho kitu ambacho tunakitazama katika siku hizi, kwamba Yesu uchaguzi wake kwa mtu ni ili mtu azae. Yeyote aliyezaliwa na Yesu amechaguliwa purposely kuzaa. Anazaa nini? Azae matunda, yale matunda ambayo yatakaa. Yaani matunda yasiishi tu mwaka mmoja yakapotea, ila target ni kwamba yale matunda ambayo tunayazaa yaishi muda mrefu, yaishi wakati mwingi, yawepo leo, watoto wetu wayakute, wajukuu zetu wayakute, vitukuu vyetu wakute matokeo hayo. Ikiwa utazaa biashara, karama au huduma fulani, Biblia inasema matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Na tumekuwa tunaangalia mambo ya kujua kuhusu matunda, mambo ya kujua kuhusu kuzaa matunda. Tukasema Mungu ametuchagua ili tuzae, tukasema matunda yetu yanatakiwa kukaa, lakini tukasema Mungu anataka tuzae ili apate kutukuzwa. Lakini tukasema mti usiozaa ukatwa. Na juzi tukajadili jambo hili la tano linalosema watu wanatambulikana kwa matunda ya kazi zao. Leo nataka tuangalie jambo la sita linalosema kutengeneza matokeo au kuzaa matunda sio mchakato mwepesi, ingawa matokeo yanayopatikana huleta furaha. Narudia tena, kwa hiyo kama unaandika andika, ni jambo la sita. Kutengeneza matokeo au kuzaa matunda sio mchakato mwepesi, ingawa matokeo yanayopatikana huleta furaha, heshima na utukufu. Huleta furaha, heshima na utukufu. Yaani hapa ishu sio kuzaa tu. Kuzaa ni kazi, kuzaa ni mchakato ambao una maumivu. Wakati mwingine utalia kweli kweli. Sasa ukikimbia hayo maumivu, unakuwa umekimbia matokeo. Wale wanaotaka matunda hawakimbii maumivu, wanakaa licha ya maumivu, wanakaa. Ila wale ambao hawataki maumivu hawawezi kupata matokeo. Kitabu, wacha tusome andiko hili hapa tutusaidia. Yohana sura ya 16 mstari wa 21. Yohana 16 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi. Yohana 16:21. Biblia yangu inazungumza, inasema jambo hili. 21. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Narudia tena Yohana 16:21. Neno la Mungu linasema hivi: mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Isaya sura ya 26 mstari wa 17. Isaya sura ya 26 mstari wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi. 27, 26, 17. Biblia yangu inazungumza, inasema jambo hili: kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Narudia tena, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na huzuni na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato wa kutokezesha matunda sio mchakato mwepesi. Yaani mtu yeyote anayetaka kuwa na matunda ajiandae kwa maumivu. Sio jambo jepesi kuzaa. Watu waliozaa wakiwepo hapo mtakuwa mashahidi, mtaungana pamoja na mimi. Au wale watu ambao wamefanikiwa kupita leba mtakuwa mashahidi. Kule leba sio mahali pa kucheka. Haleluya. Yaani unaweza kufanikiwa kucheka ukiwa unamwangalia mwenzako anafanya kituko, saa hiyo wewe pakiwa pametulia, ila pakianza huwezi tena kucheka. Hata wale wanaoonekana ni mashujaa wanalia, hata wakijikaza wasilie, kuna namna tu ukiwatazama unaona huyu anaumia. Bwana tusaidie sana. Yaani kuna namna swala la kuzaa sio jepesi, swala la kuwa na matunda sio jepesi, ni Mchakato mgumu, ni mchakato wenye maumivu, ni mchakato wenye dhiki. Anasema kama mwanamke azaapo yuna huzuni, yuna uchungu, lakini anapozaa ana furaha kwa kuleta mtu duniani. Furaha imekujaje? Ameleta mtu duniani, amepata tunda la mimba aliyokuwa nayo. Sasa chukua hilo andiko liweke kwenye mambo tunayojadili hapa. Tunazungumza gharama za kulipa ili uwe na matokeo, na tunaambiana hapa kwamba sio mchakato mwepesi. Kwa hiyo kuna mambo magumu tutakutana nayo wakati ule unataka biashara ya pili. Kuna saa utatapeliwa, utamwamini mtu kabisa, huyo ataniletea bidhaa, halafu atapotea, ataacha kupatikana tena. Ni mchakato. Wale wanaojua kwamba huu ni mchakato wanaumia, lakini hawaachi kufungua biashara ya pili, wanasema nitafungua tena. Bwana tusaidie sana. Ni mchakato, lakini wako wale ambao unataka kuvuka hatua fulani hivi, usogee hatua fulani hivi, aidha ya kihuduma au kimaisha. Ni mchakato. Utagundua hakuna wa kukupa mkono wa shirika. Utagundua unatamani watu wawepo wakwambie inawezekana, hakuna. Kila mtu anakuambia hapa umekosea, hapa haufai, hapa umehubiri vibaya, hapa umefundisha vibaya, umeimba vibaya. Yaani yote hayo yanakuja yakiwa na dhamira moja kubwa ya kukuumiza. Ila mwanamke haziri kuzaa eti kwa sababu ya maumivu. Mara ya kwanza anapozaa mtoto wa kwanza, wengine wanapiga kelele, wanasema sizai tena, sirudi tena, we mwanaume wewe ni mbwa, na maneno mengi mengi, yani anaongea maneno ya kila namna, haki ya nani sizai tena. Lakini baadaye akishazaa mnamwona anakuja na mimba ya pili. Wewe si ulituambia kwamba hutazaa? Na nyie hamjui tu jamani, ilitokea. Bwana tusaidie sana. Anazaa wa pili, mnashangaa mnamuona tena anakuja na mtoto wa tatu. Lakini wewe si ndio ulilaani vikali? Hamna, yani ilitokea tu, yani naamini huyu atakuwa wa mwisho. Hawi wa mwisho, anapiga wa nne, wa tano mpaka wa sita. Nini kinamfurahisha? Anasema ni furaha kwa jinsi aletavyo mtu duniani. Tunapoyatafuta matunda, tunayatafuta kwa jasho, tunayatafuta kwa maumivu, tunayatafuta kwa kuchekwa, saa nyingine kudharauliwa, saa nyingine kukataliwa, saa nyingine unatengwa, unabaki mwenyewe. Lakini nikuhakikishie, matunda yakipatikana yanaleta heshima, yanaleta furaha, yanaleta utukufu. Mimi nakuombea kwenye mchakato unaopitia, Bwana akusaidie nguvu ya kustahimili maumivu katika jina la Yesu. Sema, E Bwana, nistahimilishe kwenye maumivu. Sema, E Bwana, nistahimilishe kwenye mchakato. Haleluya! Kuleta matunda sio kitu chepesi, ni mchakato wenye maumivu, mchakato wenye machozi, mchakato wenye utungu. Utaanzisha kitu chako vizuri, halafu kila mtu hatakitaka. Ndani yako wewe ukiangalia unaona kabisa kwamba hapa natoboa, yani hapa tukivuka hapa tunatoboa, lakini hakuna mtu anataka. Taanzisha program nzuri kama kanisa, lakini watainuka watu watasema hizi program ni mbaya, mziache. Ila hizo program zikianza kuzaa matokeo, ndio mtaona ilivyo furaha. Ila huku mwanzo kabla haijawa matokeo ni uchungu. Anasema kama mama mwenye mimba anavyotaka kuzaa, yuna uchungu, yuna huzuni, yuna dhiki, lakini akiisha kuzaa huleta huwa na furaha. Kwa jikaze, jikaze mteule wa Bwana. Kwenye eneo unataka kuzaa, jikaze, pambana, jikaze, usikimbie kwa sababu unaumia. Ng'ang'ana hapo hapo. Mwisho wa njia ile kuna tumaini. Mwisho ni bora kuliko huku mwanzo. Mwanzo panaonekana kama hapawezekani, lakini nikwambie kesho ni nzuri. Ng'ang'ana hapa kwenye maumivu uvuke salama. Na mimi nakuombea Yesu akupe nguvu katika jina lake. Haleluya. Sasa leo nataka tuanze kuangalia sasa hayo mambo Au gharama. Tafundisha pointi moja tu alafu nakuacha uende nyumbani. Haleluya. Leo nitafundisha pointi moja tu alafu nakuacha sasa uende nyumbani. Gharama. Tunaanza kuziangalia gharama, si ndio? Gharama ya kwanza ya kulipa ili uzae matunda ni gharama ya kuuelewa ulimwengu wa roho. Gharama ya kuuelewa ulimwengu wa roho. Gharama ya kuuelewa ulimwengu wa roho. Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Waebrania sura ya 11 na mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema hivi. Biblia yangu inasema hivi, Waebrania sura ya 11 inasema hivi: kwa imani twafahamu, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Narudia tena, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Waefeso 1 mstari wa 3. Waefeso 1:3, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Andika jambo hili. Mambo yanayoonekana msingi wake ni ulimwengu usioonekana. Mambo yanayoonekana msingi wake ni ulimwengu usioonekana. Sikia anavyosema Waebrania. Anasema hivi, jamani, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu unaonekana uliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Anasema hata vinavyoonekana havikuumbwa kwa vinavyoonekana, havikuumbwa kwa vilivyo dhahiri. Kwa hiyo kama havikuumbwa kwa vilivyo dhahiri, viliumbwa kwa vipi? Viliumbwa kwa visivyo dhahiri. Yaani visivyoonekana ndio vilileta vinavyoonekana. Ukitaka kulijua jambo hilo na kuprove, kasome Mwanzo sura ya kwanza, alafu soma tena sura ya pili. Utaligundua, utahakikisha hili jambo. Mwanzo sura ya kwanza, wale waliowahi kusoma Biblia hiyo Mwanzo, mtaungana mimi kwamba ni Biblia inazungumzia uumbaji kote. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Mungu akasema majani, yakawa. Mungu akasema bahari ijitenge, ikajitenga. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Mungu akamfanya mtu kwa sura yake, sura ya kwanza. Lakini ukiingia sura ya pili, anakuambia hivi, hakukuwa na kitu kilichokuwa kimechipuka kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuilima ardhi. Mungu, wale wa sura ya kwanza wako wapi? Unaposema hakukuwa na mtu wa kuilima ardhi, sura ya kwanza ulikuwa unafanya nini? Ebrania atakujibu, atakwambia hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu unaonekana haukuumbwa kwa unaoonekana, hata vinavyoonekana havikuumbwa kwa vinavyoonekana, ila viliumbwa kwa visivyoonekana. Yaani mtu wa kwanza Aliumbwa kwenye ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho. Bwana tusaidie sana. Si mnanielewa? Mtu wa kwanza aliumbwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuwa anaonekana kwenye uhalisia, lakini rohoni alikuweko. Majani anayosema ardhi ilikuwa bado haijachipua mimea kwa sababu hakuna wa kuilima, ila rohoni, kwenye ulimwengu wa roho yalikuwepo. Si tumeyaona sura ya kwanza? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho yalikuwepo, ila ulimwengu wa mwili ndio hayakuwepo. Sasa ndio yalikuwa hayaonekani. Ndio maana mwandishi wa Waefeso Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Yaani kwamba sisi hapa wote tumebarikiwa, lakini baraka zetu ziko wapi? Zipo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Matunda, matokeo tunayoyataka yapo, lakini yanapatikana wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba yakiwa kwenye ulimwengu wa roho, yasiwe kwenye uhalisia, hatufaidiki. Sio kama unaelewa hiki kitu. Yaani ukiwa una nyumba kwenye ulimwengu wa roho, halafu hiyo nyumba haipo kwenye uhalisia, haufaidiki nayo. Hauwezi kufaidika na nyumba usiyoiona. Eti tu ukilala unajiona kwenye jumba kubwa, ghorofa kubwa, halafu kwenye hali ya kawaida upo kwenye kajumba kako kale. Unafaidika na nyumba iliyoko ndotoni? Hapana. Ukilala unaona duka lako ni kubwa hilo, umechukua hadi frame ya jirani, yani duka lako limepanuka hicho kiwango. Ila ukiamka asubuhi unakuta ni ka frame kako kale kale kamejibana namna hii kama kakorido. Unakuwa umefaidika na ile ndoto. Na wengi wetu mkifuatilia utagundua tunaota sana mambo makubwa ambayo hatunayo kwenye uhalisia. Sasa iko hivi, mambo yanayoonekana kwenye uhalisia, chanzo chake, asili yake, msingi wake ni ulimwengu usioonekana. Ukiumasta, ukiujua ulimwengu usioonekana, ukaweza kuutumia ulimwengu usioonekana, unafaidika kwenye ulimwengu unaoonekana. Ila bahati mbaya ni hii, sisi wa kanisani hatuyajui sana hayo mambo kama wapagani. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 8 anasema hivi. Luka 16 mstari wa 8, sikia anavyosema. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Umesikia hili jambo? Wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao huwa na busara, wana busara, wana hekima, wana ufahamu, wana akili kuliko watoto wa nuru. Ni wewe tu ndio unafikiri kupata kazi inaanza kwa kuandika barua kuipeleka kwa mtu unayetaka kuajiri. Ni wewe tu ndio unafikiria hivyo. Lakini watu wa ulimwengu huu wanajua kuna kuichukua kazi kabla hujaomba kazi. Wanazijua kanuni vizuri. Anapoandika barua ya kuomba kazi, kabla barua hajaikabidhi kwa boss, HR hajapokea ile barua, ile barua kuna mahali ataipeleka. Wakati sisi tunasisitiza watoto wetu waandike barua ndio wazipeleke, tangazo limetoka. Kuna mtu hana hiyo haraka kupeleka kisiti, anaangalia tarehe barua imetoka na tangazo limetoka tarehe 12, wanasema barua zitumwe mwisho tarehe 24 au tarehe 15. Yeye barua ataipeleka tarehe 14 usiku au tarehe 15 asubuhi. Ila hizi siku Zote anaiandika mapema, anaipeleka kwa mtaalamu. Haleluya, haleluya. Ni sisi tu ambao tunafikiri tunapanda cheo kwa kufanya kazi vizuri, lakini kuna watu wanajua hata akifanya kazi vibaya anaweza akapanda cheo. Anapandaje cheo? Kuna ulimwengu anaingiaga kabla ya huu unaoonekana. Imeandikwa hivi, ulimwengu unaoonekana haukufanywa kwa ulimwengu dhahiri. Haleluya. Ukitaka kuprove hili jambo, jiulize, kwa nini kiongozi wako kwenye serikali asiyeleta maendeleo mtaani kwako bado ukienda kupiga kura unamchagua? Umewahi kujiuliza hilo jambo? Au nyinyi wa kwenu huko wanafanya vizuri? Anyway, nyinyi wa kwenu huko wanafanya vizuri. Mtakuwa mmefuatilia mahali pengine. Watu huwa wanaapa, wanasema hivi, yani wakimweka fulani na jiwe, napigia kura jiwe. Ila matokeo yakitangazwa, yule yule waliyesema hawatampigia kura ndio huyo ameshinda. Na huyo bro anajua kabisa awamu hii hamnichagui, anajua. Kwa hiyo anachokifanya nini? Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu unaonekana haukuumbwa kwa visivyoonekana. Kwa hiyo anaingia kwenye ulimwengu usioonekana. Kumbe kanuni ni hiyo tu, vinavyoonekana vinatengenezwa na visivyoonekana. Basi anautafuta usioonekana. Akishautafuta usioonekana, kule kwenye usioonekana anashinda. Yaani kwenye ulimwengu usioonekana anashinda. Akishashinda huku anakuja, atakuwa anaongeza hizo sera zake za ovyo, anawaambia atatengeneza ile barabara ya pale, wakati tangu awamu iliyopita alisema ataitengeneza, lakini hakuitengeneza. Awamu hii tena anakuja na sera hiyo hiyo, nitatengeneza mabomba yote yatoa maziwa na asali, kana kwamba mko Kanaani. Anazungumza sera zake zile zile. Mmekasirika, mkiangalia kwenye mikutano yake watu wanakuja, yani wakimulikwa hivi na kamera ni kama 25. Hakuna mtu, yani watu hawataki kumsikiliza. Lakini siku matokeo yanatangazwa, wote mmepiga kura, mmempigia. Halafu hata hamsubiri mpaka matokeo yatangazwe. Unaingia kupiga kura, hauwaoni wagombea wengine, hauelewi. Unaweza ona picha tatu, lakini mgombea wako uliye naye kichwani haumuoni. Unaziangalia picha sio zenyewe, at least unamtambua yeye tu yule usiyemtaka. Kwa hiyo unakuwa umeamua ngoja tu nimpigie huyu kura, wale ninaofikiri wapo kumbe hawapo. Unapompigia kura unamaliza kutiki namna hii, ndio unaangalia hivi chini, unamuona yule ndugu yako huyu hapo amekaa. Unafanyaje? Huwezi tena kurudi kwenda kuomba ballot nyingine, inabidi ukusanye hiyo hiyo, ushapiga kura. Nini kimefanyika? Wameingia kwenye ulimwengu usioonekana. Bwana asifiwe sana. Sasa ili na sisi pia tuwe na matokeo, lazima tuweze kufahamu ulimwengu usioonekana. Huu tunauona ni kitu cha mtoto, ni cha mtoto, ni cha mtoto. Yaani mambo unayoyaona, wateja wanakuja dukani kwako ama hawaji, biashara inakuwa au haikui, kanisa linakuwa ama halikui. Yaani hivi tunavyoviona sio vya maana kama ule usioonekana. Tukiujua ulimwengu wa roho, tukajua namna ya kuutumia ulimwengu wa roho, tukajua namna ya kuoperate kwenye ulimwengu wa roho, kuusababisha ulimwengu wa roho tupe matokeo, huu ulimwengu wa mwili unaoonekana unakuwa ni mdogo sana. Yaani impact yake ni kidogo kuliko ule wa roho. Ulimwengu wa roho una impact kubwa kuliko huu wa mwili. Kwa hiyo kama nataka kufanikiwa kibiashara, lazima nifanikiwe kwanza rohoni. Nikifanikiwa rohoni, huku mwilini nakuwa ni kama kupiga teke mlevi. Kama nataka nifanikiwe kwenye kilimo, natakiwa kilimo changu kifanikiwe rohoni. Yaani mimi cha maana ning'ang'ane kwamba ulimwengu wa roho upitishe shamba langu kuzaa sana. Ulimwengu wa roho ulazimishe shamba langu lizae sana. Shamba likishazaa sana kwenye ulimwengu wa roho, kinachotokea Ya mechi ambayo haijaanza kuchezwa, kabla mechi haijaanza kuchezwa, halafu anaongea anaondoka. Mechi mpaka mnamaliza mechi ile ile iliyokuwa imelemewa. Mkija kuangalia kwenye mchanganuo possession, ile mechi iliyoshinda imepossess mpira kwa 20%. Alafu mechi iliyo nani, timu iliyoshindwa ndio timu ambayo ilimiliki mpira ukweli ukweli. Yaani kama ni shot on target zimepigwa za kutosha, na shot zao on target hakuna hata moja iliyokuwa inaenda. Halafu wale wajomba wasiomiliki mpira, unajua anatoka mtu na mpira kule, anakimbia anakimbia anakimbia, yaani unakuwa huyu anakimbiaje huyu? Anakuwa na speed huko miguuni, baadaye anafika anampasia mtu. Yaani hawana chenga saa hiyo, wameshazidiwa kwenye umiliki. Yule anayepasiwa pasi ya mwisho akipiga hivi, mnasema yule kipa mule anafanya kitu gani? Yule kipa wa timu iliyomiliki mpira, yaani kipa kama analala hivi, mpira unapita hapa unaingia. Goli la kwanza. Mzee alisema goli tatu, wamefunga goli la kwanza dakika ya 70. Mnashangaa dakika ya 72 goli linakaa, dakika ya 90 hawajafunga. Dakika ya nyongeza wameongezwa dakika 4. Ile dakika ya 4 zimebakia sekunde mpira uishe, la tatu, alafu kipenga kinapuliza, mpira unapita katikati, matokeo 3-0. Nyie waga mnakielewa hicho kitu, watu wa mpira waga mnakielewa? Yaani mpira kuna watu wameshaucheza kabla hawajaucheza. Yaani kwa hiyo wanaingia wana matokeo. Nyie chezeni mnavyoweza, wazidini kwenye umiliki milikini, ila wao wakishawishika hawana muda wa kupasiana, sio chenga, hakuna chenga ya nini? Ni kutimua nao mpaka golini na kufunga goli na kurudi kati. Wanawaacha tena, mnawatesa, mnawanyanyasa, chenga vyenga, mnapiga vyenga vingi vingi. Akishika mmoja nduki golini, yani mpaka wanarudi na mpira wanaweka kati. Mnaanza tena mpira, mnaanza tena mpira. Yaani mnakuwa hapo hapo, ngoma inaendaje? Mkifuatilia mnakuta kuna mzee mmoja alisema mapema, hii mechi timu fulani watapigwa 3, halafu wao watapata 1 dakika ya mwisho. Na sasa ndio timu imepambana. Mnakuwa mnasema hivi, ila mmeuona ule mpira, mmeiona ile biliani, biliani gani? Leteni pointi 3. Hamna pointi 3. Bwana asifiwe sana. Nini? Kuna watu wameumasta ulimwengu wa roho. Wanajua matunda yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Kabla hatujatokea kwenye uhalisia, tunaenda rohoni kwanza. Kabla hatujaja huku kanisani, kabla hatujasimama hivi kuhubiri, tunaomba kwanza. Kuna mazingira ambayo tusingeweza kuingia kama tusingeweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa mfano mimi nilikuwa sina uhakika kama nitarudi huku. Yaani uhakika haupo kabisa. Ndani yangu palikuwa pana mvutano, nasikia kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. I had to pray very hard. Mungu, hii nini inaendelea? Yaani ndani yangu nilikuwa napasikia kabisa. Kila nikisema ratiba ya kule, nasikia pana kitu hakiko sawa. Yaani kuna kitu kinanionyesha kwamba hii ngoma imegoma, hii ngoma imegoma. Hii ngoma imegoma. Nafikiri siku moja nitakaa na viongozi niwaulize ilikuwaje. Wanaweza wakaniambia nini kilikuwa kinaendelea. Eti mwinjilisti wewe huwezi kuniambia. Mimi ngoja nitafute ya mwinjilisti. Yaani nilikuwa nikianza kuomba, inafika wakati unasikia mvutano. Kuna kitu kinakataa. Kuna kitu kinaleta kuzima. Na unaona kabisa, unaona kabisa. I wasn't sure kama nitakuja. Sasa ukiumasta ulimwengu wa roho, ukiweza kufanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kule kwenye ulimwengu wa roho ukifanikiwa, huku inakuwa kama kusukuma mrefu. Ila huko rohoni ukifeli, huku kwingine hata kama una connection, my friend, ndugu yako kabisa ndio mkurugenzi kwenye hilo kampuni, ndio mkurugenzi. Amekwambia andika barua, nitakuwepo kwenye interview. Utaingia kwenye interview ile, unaingia wewe ndio anashikwa tumbo la kuhara ambalo halieleweki. Ananyanyuka anaenda. Sasa hiyo akishaondoka ndio kuna Swali akikuuliza hivi, badala ujibu marital status, unauliza marital status. Unajua marital status maana yake ni nini? Hali yako ya ndoa. Wewe utajibu mimi ni wa kike. Wewe wa kike mengine. Yaani utayavuruga vuruga maswali mpaka unatoka huko unajua sasa nimeshashindwa hii interview, sirudi tena. Nyie watafuteni watu wanaofanya interview, ndio mtaelewa hayo nayowaambia. Mimi niliapaga nikitokea kazi ya interview siendi kwenye interview, bora nikose, siendi. Walini interview sehemu, sikuelewa nilichokuwa mimi mwenyewe sielewi nilichokuwa nakijibu. Na hakikishia mimi binafsi nilikuwa sielewi. Nimepaniki kuliko kawaida. Kila anayeniuliza namjigeukia hivi. Yaani nazunguka zunguka tu kama tiara, yani ovyo ovyo. Mwisho wananiuliza your marital status, nikawajibu female. Wale mnaoelewa Kiingereza mshaelewa jibu langu lilivyokuwa halina ushirikiano. Haliendani kabisa, yani halipo kabisa, yani halipo. Wanarudia tena, na mimi nimekaza, yani muda wa kubadilisha jibu sina. Marital status female. Your marital status female. Machongo female. Mimi ndio nimeng'ania female, mtajua wenyewe. Mpaka natoka mtu mmoja akanifuata. Akaniuliza una shida gani wewe? Yaani hii tu ni kudhihirisha yale niliyoyafanya kule kwenye interview. Ni zaidi ya mlevi. Nikaapa siwezi rudi tena kwenye interview. Bora nikose kazi kuliko nirudi kwenye interview. Watafuteni watu waliofanya interview watawaambia. Mnaingia kwenye interview wawili tu. Na mwenzako anatoka, unajua kabisa. Hadi wafanyakazi wale walio interview wanajua kwamba wewe umejibu vizuri, yule mwenzio alikuwa anajibu ovyo kabisa, yani tuna uhakika wewe lazima upate kazi. Na wewe unaondoka umejiaminisha kwamba atapata kazi, umeambiwa nitakupigia simu. Unashangaa siku zinaenda zinaenda zinaenda, ukifuatilia unamkuta yule ndugu uliyeambiwa amejibu vibaya ndio yuko kwenye nafasi. Mnafikiri mambo yanaanzia kwenye kujibu vizuri? Kuna wenzako aliishinda interview rohoni, kwa hiyo huku mwilini na hayo majibu yake ya ovyo ovyo hayo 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 ndio ameshinda sasa. Ukiwauliza waajiri na wao wanasema sisi wenyewe tuelewe tulimwajiri vipi, ila tunamtafutia sababu, tutamfukuza alafu tutakuajiri. Hata kuja kufukuzwa kama haji kufukuzwa. Hata tufahamu ya kuwa kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu unaonekana haukuumbwa kwa vitu vinavyoonekana, ila kwa vitu visivyo dhahiri. Sasa tunafanyaje? Lazima tumwambie Mungu, nisaidie kuufahamu ulimwengu wa roho. Help me, oh God. Nisaidie kumaster ulimwengu wangu wa roho. Kwenye biashara nisaidie kumaster ulimwengu wangu wa roho. Biashara zinazorota hazizai. Kuna mtu amekuchimbia likonokono limewekwa pale. Kwenye ulimwengu wa roho lile likonokono linaenda kwa mwendo mdogo mdogo ule. Ndio hivyo hivyo biashara inakuwa inaenda mdogo mdogo. Mkimwangalia kobe si hata akikimbia ndio anaenda tu hivi, yani anaenda. Wewe ukiwa unatembea hivi hatua moja, kobe anakimbia, ila kobe anatumia hatua nyingi kufikia kwenye hatua yako moja. Likobe linachimbiwa hapo na unakutaga likobe halijafa. Linaishi miaka mingi halijawahi kufa, limechimbiwa pale chini. Biashara ile ile iliyokuwa inazaa sana inaanza kwenda taratibu taratibu kama kobe, taratibu taratibu. Wengine vitu vya namna hii vimechimbiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo ishu zenu zinaenda, lakini mpaka ikamilike mwendo. Ile ambayo ilitakiwa itumie mwezi mmoja inapiga miaka miwili ndio inatimia. Halafu kuna nyingine nayo zinakwenda zinaenda, lakini mwendo wake wa kobe, mwendo wa kobe. Wanaomasta ulimwengu wa roho wanatumiaga, wanajua huyu kobe alianzia kwenye ulimwengu usioonekana, mwendo wake huu wa polepole ulianzia kwenye ulimwengu usioonekana, na mtengenezea mtu mwendo wa polepole aende slow slow. Nafanyaje? Anazika ili likobe nyumbani kwake, nazika ili likobe ofisini kwake, nazika hivi vitu ofisini kwake, halafu nikimaliza ndio nimemaliza. Vitu vinaanza kwenda taratibu.
Wavurugeni. Tunawavurugaje? Wavuruge kwenye ulimwengu wa roho. Hakikisheni kwenye ulimwengu usioonekana mmewavuruga vuruga, mmewaharibu haribu. Chukueni picha zao, zigonganisheni hivyo zisiwe na utulivu. Halafu mnapozigonganisha, wao ndio wataanza kugongana. Ghafla ofisini mnaanza kununiana, hamna sababu ya maana, ila kila mtu anamchukia mwenzake, kila mtu ana hasira na mwenzake, mnaanza kukasirikiana kasirikiana. Mkifuatilia vizuri, mnagundua mmerogwa. Wameanzia wapi kuwaroga? Urogi sio jambo la mwilini, urogi ni jambo la rohoni. Haleluya! Watu wakiona kichungu kimewekwa barabarani, kile chungu na vitu na nini na nini, mtu anasema sipiti hapo, anapita huko. Aha, swala sio kupita huko, swala ni kile kilichofanyika kabla ya kwenye hicho chungu ambacho hakionekani. Chungu unafikiri na madhara? Chungu unaweza ukaichukua ukaiosha, ukaenda ukaanza kuichemshia maharage nyumbani, na maharage yako yakaiva, hayawi mabichi, ila kuna vitu havionekani vilivyotendwa kwenye ile chungu. Hivyo sasa ndio vyenye madhara. Ya inawezekana tu chungu imeambiwa kwamba wa kwanza kukuona hapa ndio abebe hiyo mikosi yote. Wewe umekiona chungu wa kwanza, unasema nitapita kule pembeni. Kumbe chungu kinatekeleza wa kwanza kukuona, sio wa kwanza kupita hapo, sio wa kwanza kukubeba, sio wa kwanza kukufagia, wa kwanza kukiona. Na wewe ndio wa kwanza fanya nini? Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu unaoonekana haukuumbwa kwa vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Bwana atusaidie sana. Mimi nataka tuombe. Leo nimekwambia nafundisha tu kidogo. Nataka nikusanye nguvu kwa ajili ya wiki ijayo. Wiki ijayo tutakuwa tuna maombi hapa maalum kwa ajili ya familia. Wale ambao hawawezi kufika vipindi vya asubuhi, nataka niwatie moyo sasa. Asubuhi tutakuwa tuna somo letu la baraka sana kuhusu familia na ukombozi wa familia. Ikiwa familia yako unaona inahitaji ukombozi, jitahidi. Nimeona wiki tuliomaliza asubuhi pamekucha kweli kweli. Saa 12 yani pamekucha, kwa hiyo mtu yeyote anaweza kufika. Karibu sana. Tunaanza 12, saa 1 kasoro tunamaliza. Tutakuwa tunafanya maombi ya ukombozi wa familia. Karibu tuombe pamoja, karibu tuziombee familia zetu. Hebu andika jambo hili la pili, alafu tumshukuru Mungu. Nimekwambia hivi, mambo yanayoonekana msingi wake ni ulimwengu usioonekana, si ndio? Jambo la pili, andika: fahamu ulimwengu wa roho unavyofanya kazi katika kutoa vitu kwa watu. Fahamu ulimwengu wa roho unavyofanya kazi katika kutoa vitu kwa watu. Ulimwengu wa roho unavyofanya kazi katika kutoa vitu kwa watu. Na namna mojawapo ambayo ulimwengu wa roho unafanya kazi, ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kushindana. Kushindana. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu gani? Wa roho. Ulimwengu wa roho una operate kwa kushindana. Ulimwengu wa roho sio wa kubembeleza. Yaani ulimwengu wa roho chochote unachokitaka lazima ushindane. Na kushindana, si unajua kuna mawili, kushinda au kushindwa. Sasa sisi hatuna option ya kushindwa, tuna option ya kushinda tu. Yaani option tulionayo ni moja, nimeshinda au nimeshinda, nimepata au nimepata, nimejibiwa Muone alifanya jicho la huruma. Masumbwi ni ule mchezo wa ngumi. Haleluya. Yaani mchezo ni mchezo, ule ni mchezo ambao ukifanikiwa unapewa mkanda. Ule mkanda ni wa thamani. Mlishawahi kuwaona washindi wa ile mikanda? Kuna mshindi anatangazwa, pua limehamia huku, macho yako hivi, ndio sasa anatangazwa, and the winner is Batista. Shika mkanda hivi, ukimwangalia hapa ana nundu kali, jicho halionekani, pua zinatoa damu, yani yupo, lakini ndio mshindi sasa. Sasa kama mshindi yuko hivyo, mshindwa anakuwa na hali gani? Mshindwa. Bwana asifiwe. Nimependa nitumie neno la Kiingereza waliotumia ili uelewe alipokuwa anamaanisha kushindana. Ndio picha hiyo sasa ya kushindana. Yaani tunapoingia kwenye ulimwengu wa roho tumeingia kwenye mieleka. Na wale wa mieleka waga hawavai ili sweta. Linaweza likavuta, inabidi tu wavae kadude fulani kamiko kadogo kadogo, mwe waelewa. Haleluya. Huku juu anakuwa free of charge na huku nyuma free of charge. Kusudi asije akakuvuta hata ili sweta la kushinda. Unakuwa free, hamna kitu cha kuvuta vuta. Zinasukumwa ngumi. Yaani sasa wewe unapiga ngumi, mwenzako anaipeleka na yeye. Hapa kuna mwingine mtu anapeleka tu maeneo nyeti, akuvurunde, akuharibu. Mnamfahamu mchezaji mmoja anaitwa Mandonga Mtukazi? Mtakuwa mnamfahamu. Mandonga anakuambia nikipigwa ni kama nimepiga na nikipiga ni kama ila sasa hiyo jicho imetuna mwanangu, haina ushirikiano. Ndio vita vyetu, ndio ulimwengu wa roho unafanya kazi. Alafu kuna sisi ambao tunasema Jehova, najua wewe wanijua Bwana. Unaniona namna ninavyoteseka, Kristo nisaidie. Na hapo Biblia hivi tukishindana kwa falme, kingdoms. Wale waliosoma uraia wanajua, na ni serikali za kifalme na kimalikia ama nchi zenye utawala wa kinani huwaga zinakuwa na state ndogo ndogo mule ndani. Yaani kama ni nchi, kwa mfano Uingereza. Uingereza ni nchi yenye utawala wa kifalme. Lakini Uingereza hiyo hiyo ina visteti vidogo vidogo ambavyo vina viongozi wake wakubwa. Lakini queen, malkia au mfalme ndio kiongozi mkubwa kwenye hizo nchi. Kwa hiyo ni nchi kubwa sana. Ndio sisi tunashindana na ufalme sasa. Sisi unaelewa mteule wa Bwana? Yaani ikija kwenye ngoma ya kutafuta utajiri au kutafuta watoto wako wafanikiwe, hushindani tu mizimu ya ukoo wenu. Anasema hivi, falme, falme, kingdoms. Sio tu huku Njombe wanashindana na wewe. Kuna washirikina wa hiyo kitengo wamekusanya, watawala mbali wa ufalme wamekusanya, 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 ndio wanakuja kuanza kushindana na wewe. Halafu saa zile wewe wanashindana na wewe, umeng'ang'ana, Jehova, tazama Bwana, wifi yangu ananiroga Elishadai, pigana naye Bwana, wifi yangu huyu, pigana naye Jehova, afe hata mwaka huu Bwana. Simple like that, eti. Kristo, unaona huko kazini wanafanyia fitna, umejishika na hivi. Bwana, bila wewe siwezi. Kristo, si unajua bila wewe siwezi Jehova. Usiponisaidia hapa nimeisha Bwana. Jehova merelibo. Unatia na kamneno kachache kalugha. Aha. Wenzako huko zimekusanyika kingdom, falme zinakuja kuishambulia cheo. Halafu wewe kwenye cheo umekaa tu tuli, unaomba namna hiyo, yani mbembelezano. Hear me, watoto wa Mungu. Huku tuliko kuchagua ili tufanikiwe, lazima tushindane. Yaani lazima tushindane. Uwe tayari kuwatengua watu au utenguliwe. Haleluya. Yaani unataka hicho cheo, Nafasi hiyo hiyo unataka mwanao awe nayo shuleni. Kuna wengine wanataka wanao wao. Kwa nani anapenda mwanae awe anafeli? Hata kama mtoto wake waga hasomi nyumbani, anamtumaga makazi mazito mazito, akija shuleni amechoka, lakini anataka mtoto wake afaulu. Sasa anafauluje? Anajua ulimwengu wa roho ni kushindana. Anachokifanya anamwambia, tafuta mtoto mwenye akili, nenda kamuombe daftari lake, kamuombe kalamu, njoo na kalamu yake, njoo na daftari lake. Tafuta somo analofanyaga vizuri, muombe daftari, njoo nalo. Mtoto wako anaombwa daftari, daftari tu linatosha kummaliza na kuiharibu hatima yake miaka yake yote. Halafu kuna masihi wa Mungu mmoja, ukiingia kuombea watoto, Baba, katika jina la Yesu namuombea mzaliwa wangu wa kwanza, e Bwana. Si unamuona hata jinsi alivyo Adamu. Adamu ni msumbufu, e Bwana. Adamu ni msumbufu, namuomba Bwana, toa usumbufu, toa usumbufu, toa usumbufu. Simple simple tu, toa, yani hivyo simple simple tu. Tunashindana, wrestling against powers, against principalities, against dominion. Yani kuna mamlaka huko zimekaa kushindana tu, si juu ya damu na nyama. Hatushindani na mtu, tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu. Unasikia wakuu? Sio kuruta, mkuu, wakuu wa jeshi, tena majeshi ya pepo wabaya. Kwa vita yako unayoiona usihisi ni ndogo kwa hicho kiwango. Usihisi mahali ulipo ni padogo kwa hicho kiwango. Kuna wakuu wa majeshi ya pepo wabaya. Mkuu wa majeshi hapa Tanzania ni nani? Kila mmoja anabashiri bashiri. Ni nani? Haleluya. Sasa sikia, haisemi hivi mkuu wa jeshi, sema mkuu wa majeshi. Kwa hiyo kama utafanya vita na rais, amiri jeshi mkuu, my friend, wapo maamiri jeshi wengi wa pepo wabaya wanafanya vita na mtu huyu. Hii ngoma unatoboa kiulaini. My friend, it takes power. Ni kushindana, kushindana. Ni either umemng'oa mtu au umeng'olewa. Ni either umewapiga au wamekupiga. Na tumekubaliana hatuna option nyingine tofauti na kushinda. Option tulionayo ni nimepata au nimepata, nimeshinda au nimeshinda. Yaani sina option ya kushindwa. Hapa ni either niwe na jicho limevimba, lakini lazima mkanda nitoke nao. Mkanda wa kiuchumi ni ushike, mkanda wa kifamilia ni ushike, mkanda wowote mzuri nimedhamiria lazima niwe nao. Na mimi nakuombea, nenda ukashinde kwa jina la Yesu. Nenda ukashinde kwa jina la Yesu. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo natakiwa uelewe jambo hilo kwamba hapa mimi natakiwa kushindana. Nataka tuombe sasa. Leo mnaenda nyumbani mapema sana. Na nafikiri wiki ijayo yote tutakuwa tunaenda nyumbani mapema na kuahidi tu. Msicheke. Mnaweza mkacheka, mnafanya ahadi yangu iwe batili. Hii inakuahidi kabisa, yani kama leo tumeweza kwenda mapema, nini inashindikana mbele za Bwana? Kesho, kesho kutwa mpaka tunamaliza hii wiki yote mapema. Mama karibuni sana sana. Kwanza mama zangu hao wanaishi Mbazi kule Magoda. Mnapafahamu Magoda nyinyi? Mimi najua wanapoishi, wanaishi Magoda. Sasa tuwacheleweshe ama tu hawa lazima wawahi. Mama kesho mapema, yani mapema. Alafu njoo umeenda kweli. Simama sasa mahali ulipo tuombe. Simama mahali ulipo. Tuombe. Nataka tufanye ombi hili moja. Kesho tunaendelea na hili somo, sawa? Kesho tutakuwa na hili somo na kesho tutakuwa tunashindana na kila falme zinazozuia uzao. Kesho njoo umejiandaa kupambana. Kesho njoo umejiandaa kwa maombi ya vita. Na kesho ukifika utakuta kwenye benchi lako tumesupply bahasha. Au kuna bahasha tuwapate sasa hivi. Kimbilia bahasha kesho. Okay. Kesho njoo umeandaa sadaka yako nzuri. Tuta supply bahasha, tukupe bahasha kwenye hilo benchi lako. Kesho tunashindana.
Na wanaozuia vitu kwenye maisha yetu. Hata kama unamjua jina, wewe mwandike tu. Hata kama yumo humu, andika. Uzuri si unaandika siri yako, kwani utamuonesha? Mwandike. Wasitutanie wakiwa humu kanisani alafu wanatuletea mizigo. Write their names down. Sasa kama humu humu ukiandikwa jina lako, Bwana asifiwe. Andika kesho tutaleta kitunga chetu kile cha mahitaji tukiweka hapa, tutakusanya hapa, alafu tutawapeleka mbele za Bwana. Mshindi lazima apatikane. Inua mikono yako juu. Jioni hii nataka tumshukuru Mungu. Unajua kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru kwa sababu tulianza wiki, leo tunamaliza wiki. Lakini tunamshukuru Mungu leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 12. Mwezi wa mwisho kabisa kwenye mwaka. Kuna watu tumepitia mazingira ambayo tulifikiri hatutafika, lakini mkono wa Mungu umetubeba, tumefika tena awamu hii. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Leo tunamshukuru Mungu. Hatuombi hitaji lolote. Hitaji tulilonalo ni hili: Baba, tunakushukuru. Sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa wiki hii ulionipigania kwenye madhabahu yako. Lakini asante Bwana kwa tarehe 1 ya mwezi wa 12 ambayo kwa neema yako umenifikisha Bwana. Asante Bwana kwa kunilinda dhidi ya ajali. Asante Bwana kwa kunitunza dhidi ya mauti zilizokusudiwa mwisho wa mwaka. Ninakushukuru.
Nzuri ya shukurani mbele zako. Wengine wetu umetusaidia, hatuna maneno mazuri ya kukuambia zaidi ya hili la asante. Kuna saa tulijua tumeisha, kuna saa tulijua hatutainuka, kuna saa tulijua ile aibu inatumaliza, lakini Mungu umekuwa mwema na mwaminifu. Kuna saa tulijua huduma ndio zimeishia hapo, ila Jehova umetukumbatia. We just wanna say thank you. Asante Jehova, asante mwaminifu. Tunaamini Mungu utakuwa nasi tena wiki mpya tunayoianza, na mwezi huu utaenda nasi na tutamaliza pamoja na wewe katika jina la Yesu. Wabariki watumwa na watumishi wako, watunze wanaporudi majumbani kwao, usiwaache wala kuwapungukia.